Mheshimiwa Naibu Waziri, dakika 3. Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu dakika 3.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia fursa hii nami niweze kuongea mawili matatu, lakini kikubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wameongea, bunge limeongea, maana yake Watanzania wameongea, na kikubwa zaidi wamepongeza kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo nasimama hapa nikiwa katika bajeti ya tano nikiwa naibu waziri. Imani hiyo namshukuru sana kwa kunipatia, na hiyo ni heshima kwa wananchi wa jimbo la Bariadi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana kaka yangu Jumaa Hamidu Aweso. Kaka yangu huyu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza ni kushukuru wewe binafsi, lakini niwashukuru wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa michango yenu na ushauri wenu ambao na pongezi zenu ambazo mmezitoa katika wizara yetu ya maji. Hatuna maneno matamu sana ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kubwa ambalo nataka kusema, waheshimiwa wabunge, mmechangia katika bajeti yetu ya Wizara ya Maji. Niwaahidi kila mbunge ambaye amechangia katika bajeti yetu ya Wizara ya Maji tutawajibu kwa maandishi ili kuhakikisha kwamba tunaleta kumbukumbu. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii nami niungane na waheshimiwa wabunge kwa dhati ya moyo kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna hata mmoja ambaye asiyejua. Mimi nimepata bahati ya kuwa mbunge katika kipindi cha miaka 10 sasa, na mimi ni mbunge. Hakuna sekta ambayo ilikuwa ya kero na lawama kama Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, toa hoja.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kusema dhati tu ya moyo, Daktari Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya matatizo ya Watanzania, hasa katika kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja. Asante sana.
Toa hoja. Hoja imepokelewa. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.
Na mtazamaji wa Bunge Television, popote pale unapoendelea kuyapokea matangazo haya, hivi sasa ni wakati ambapo bunge zima litakaa kama kamati ya matumizi. Na litakaa kama kamati ya matumizi kwa ajili sasa ya kupitisha kifungu kwa kifungu ya bajeti hii ya wizara hii kwa mwaka ujao, mwaka 2025 2026, bajeti ya Wizara ya Maji.
Kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, fungu 49, Wizara ya Maji, kwenye vishikwambi ni ukurasa 441. Fungu hilo limetengewa jumla ya shilingi bilioni 73 milioni 779 laki 5 elfu 79.
Mheshimiwa, sijapata mpaka sasa hivi majina ya mshahara waziri. Kifungu hicho kinafikiwa. Tunaingia kwenye guillotine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya fedha iliyotengwa ni shilingi bilioni 73 milioni 779 laki 5 na elfu 79.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaingia kitabu cha nne, miradi ya maendeleo, fungu 49, Wizara ya Maji, kwenye vishikwambi ni ukurasa wa 186. Jumla ya fedha iliyotengwa ni shilingi bilioni 943 milioni 115 laki 7 na elfu 79.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea.
Naam, tayari bunge limemaliza kamati yake hiyo ya kupitia kifungu kwa kifungu, na hivyo hivi punde sasa bunge linarejea ili kuendelea na shughuli zake, na bila shaka ikiwa ni pamoja na kupitishwa sasa kwa bajeti hiyo ya Wizara ya Maji.
Mheshimiwa, tukae. Mtoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3 A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikikaa kama kamati na matumizi limekamilisha kazi zake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato ya matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki. Mheshimiwa Waziri, hongera sana, umefanya kazi vizuri sana, umepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais vizuri sana, na nakumbuka tulivyokuwa Same, Rais alikupigia saluti wewe na timu yako. Hongereni sana kwa kweli, mnajitahidi na mmeleta mabadiliko makubwa. Niombe tumjaribu kutazama maeneo ya mjini mjini, Dar es Salaam pale bado kuna shida hapa na pale. Waheshimiwa wageni kwa asubuhi hii, wageni wa Mheshimiwa Bunge, wageni wa Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, Waziri wa Maji kutoka mkoa wa Tanga, wakiongozwa na ndugu Mohamed Mfaki, Katibu Tawala wa wilaya ya Muheza, na ndugu Salum Palango, Katibu Tawala wa wilaya ya Mkinga. Mgeni wa Mheshimiwa Joseph Zakaria Kamonga, Mheshimiwa Edgar Mtitu, diwani wa kata ya Lobonde kutoka wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe. Wageni walikuja kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 90 walimu 8 wa shule ya awali ya msingi ya Fountain Gate jijini Dodoma. Karibuni. Wanafunzi 27 na walimu 7 wa shule ya awali ya msingi Teresiani jijini Dar es Salaam. Hongereni. Waheshimiwa Bunge, nawashukuru sana. Naahirisha shughuli za Bunge mpaka Jumatatu saa 3 asubuhi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.